Siku chache zilizopita, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Kenani Kihongosi alifanya ziara mkoani Geita akiwa katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro. Wakati akisikiliza kero za wananchi, alipokea mabango ya baadhi ya wananchi wakimwomba kutatua mgogoro wa wachimbaji wadogo wa madini katika kijiji cha Nyakagomba dhidi ya mwekezaji huyo ambaye anatuhumiwa kuwafukuza bila kuwasikiliza wachimbaji hao. Baada ya kusikiliza kero hiyo, alimwagiza mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba kufanya ziara ya kutembelea eneo hilo kwa lengo la kusikiliza na kutatua changamoto hiyo. Sasa leo mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amefika katika eneo hilo na kuzungumza na baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini, ambapo alianza kuwasikiliza mmoja baada ya mwingine, huku baadhi yao wakimlaumu mwekezaji huyo kwa hatua alizozichukua ikiwemo kuwafukuza.
Mheshimiwa, mimi kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kukiongea ni kwamba serikali inafika mahali inachukiwa kwa sababu ya maamuzi ambayo yanatokea. Wananchi wanichukia serikali. Unashangaa serikali ya Mama Samia hii ni mbovu, kumbe ni wawakilishi wake ndio wanakuwa wabovu. Siku zote Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hauwezi ukawa kiongozi bora kama waliokuzunguka ni wabovu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunaomba tunyie wasimamizi wa Mama Samia ambaye amewaamini, amewateua, amewaleta huku kwa ajili ya kumwakilisha, mtendeeni haki. Mtendeeni Mama Samia haki ili Mama Samia asionekane mtu mbovu. Mimi mheshimiwa, ambacho nakiomba ni kitu kimoja. Hili jambo kiukweli ukiangalia sisi tumenyanyasika sehemu kubwa sana. Kufukuzwa kama sisi ni Warundi na sisi ni Watanzania hapa hapa tunapewa risali moja. Simama hapa madini aliongea mambo ya ajabu sana. Yaani mpaka unamshangaa ni mtu mzima tena anasema kwamba sitaki maswali, sitaki kuhojiwa. Tunaomba utusaidie sisi kwa sababu hatuna nguvu, hatuna lolote la kufanya. Tunaomba mtusaidie tupate haki zetu hapa. Kinachofanyika hapa, huu ni ukirikimba, ni unyanyasaji, ni vitu ambavyo unaambiwa kwamba mgodi huo ni wa watu wakubwa kutoka juu. Watu wakubwa ni wakina nani? Watu wakubwa ni wakina nani ambao wasiojulikana? Si wao wanakuja kufanya research kabla. Wao wanatangulia kuja wanafanya research, wanaanzisha tuone kama tutawavamia sisi. Sisi hatuwezi kuwavamia, sisi tunafanya kwa ajili ya changamoto. Maisha yetu ndiyo haya, ndio maana unaona hata ujambazi ndani ya nchi umepungua, uharibifu umepungua, kwa sababu vijana wanapata fursa kama hizi.
Watoto wetu wanajiajiri. Usiangalie humu kuna watoto wa form 6, wa form 4, wa chuo kikuu hawana pa kwenda, lakini wanapojiajiri hivi wanakuja kufukuzwa na serikali. Serikalini hawajapata ajira, bado wamekuja kujiajiri, hawapati ajira, wanafukuzwa. Lakini pia tuangalie hata huyu mwekezaji anayeingia kuja, anakuja kuwalipa watu, analipa si kitu cha mwendelezo, ni kitu cha muda mfupi. Sasa kila watakapokuwa wamepata kile cha mwendelezo cha muda mrefu, wanafukuzwa, wanakuja kulipwa kidogo tu. Yaani wakilipwa leo ni miaka labda miwili mitatu wanatumia kile kitu, lakini kama wanachimba, wanachimba kwa mwendelezo, manake wataendelea kuwa na ajira. Nikuombe.
Tumefukuzwa mgodini Bwesule. Sisi wachimbaji wadogo wadogo wa mgodi mpya wa Nyakagomba Bwesule tunatoa malalamiko yetu kwako, kwani ni bahati ya pekee kwa ujio wako hapa Bwesule. Sisi wachimbaji wadogo wadogo wa Nyakagomba tulifanya utafiti na kufanya matambiko ya kimila tarehe 14 mwezi wa kwanza 2026 huko mlimani. Tukaanza kuchimba tarehe 2 mwezi wa pili 2026 na tukaletewa ofisi ya ukaguzi. Viongozi wetu baadhi na waona wako hapa ambao walikuja kutusimamia, na tukazalisha takribani mifuko 5,000 na zaidi ilikuwa imejaa hapa pote. Unapoona hapa ilikuwa ni pori, lakini kwa sababu ya ile mifuko yetu na mingine unaicheki ambayo imebaki ilikuwa ni mingi sana, pote hapa ilikuwa imejaa. Ilipofika tarehe 10 mwezi wa 4 2026 tukaitwa wachimbaji wote hapa hapa na tukaambiwa kwamba sisi tuondoke kule mlimani, ibaki miti na ndege. Lakini sijui hilo carpet limebakije, nafikiri mwenye nalo hakulithamini, ndio maana limebaki.
Hapa kulikuwa kuna leseni ya utafiti ya kampuni inaitwa Wigo, ni ya mwaka 2023. Wale Wigo walikuja kuuza hiyo leseni Walikuwa na makubaliano na watu binafsi wanaitwa Bonventure na wenzake, wakawapa ile sehemu ile leseni ya utafiti mwaka huu 2026. Wale wakina Bonventure baada ya kupata ile leseni ya utafiti, nao wakaomba leseni ya uchimbaji mdogo wa madini. Kiutaratibu, Mheshimiwa DC, unapokuwa na leseni ya utafiti, kila mtu ana njia zake za kufanya utafiti. Kuna mwingine anafanya utafiti, anafika ground, anachukua sampuli, lakini huwezi ukafika ground kuchukua sampuli au kufanya zile kazi za chini kabla hujaanza kwanza na kitu kinaitwa desktop study, yani kujiridhisha miamba imepita wapi. Hizo taarifa za utafiti alikuwa anaziwasilisha kama sheria inavyoelekeza, lakini alivyokuja kutoka leseni ya utafiti akaomba leseni ya uchimbaji. Aliomba leseni hizo za uchimbaji ilikuwa ni mwezi Aprili mwaka huu 2026, na alipata hizo leseni za uchimbaji mdogo wa madini zikiwa jumla ya leseni 10 kwa ajili ya kutafiti pia na kuchimba madini katika hili eneo. Ndio ilivyokuwa. Sasa Mheshimiwa DC, kwa utaratibu kama nilivyosema awali, kiukweli hakuna anayeruhusiwa kuchimba mahali ambapo bila kuwa na leseni ya uchimbaji wa madini au kuchenjua au kufanya shughuli za madini bila kuwa na leseni. Ila palikuwepo na utaratibu wa wachimbaji, wanaenda wanafika sehemu yote, wanaingia wanachimba, na kukuwa kuna utaratibu uliwekwa wa dharura wa kuweza kuwarasimisha. Tukawa tunatumia kitu kinaitwa mwongozo wa usimamizi wa rashi. Ikitokea hivyo, kulikuwa kuna watu wanaomba kusimamia pale kama rashi, ila ni ikiwa leseni ya utafiti. Lakini Mheshimiwa DC, hakuna watu waliowahi kuomba usimamizi wa rashi ikiwa leseni ya utafiti hapa. Na kilichokuja kutokea baada ya kuwa na PML, walikuwepo watu wanaokuja kufuatilia, ila maombi yakiwa yameshaingia. Lakini hata hivyo, kutokana na maelekezo yaliyotolewa pia na Mheshimiwa Waziri kwenye press wiki kama mbili zilizopita, Mheshimiwa DC, ni ule utaratibu wa rashi ni ku discourage, kwa sababu unamnyima mtu mwingine haki yake, hususan yule mwenye leseni, kwamba mimi nikiwa na leseni nimeiomba leseni kwa kufata taratibu na sheria na nalipa tozo zote zinazotakiwa na serikali na naendelea na kazi zangu. Ikitokea wachimbaji wamekuja wanatambulika, imeonekana serikali ikiendelea na utaratibu huo tutashindwa kuwa na utawala wa kisheria na yule mwenye leseni ataona hana maana kukata leseni tena. Hivyo ikaelekezwa kwamba utaratibu unapaswa kuwepo. Mchimbaji ukienda kwenye eneo unataka uchimbe, omba ridhaa kwa yule mmiliki wa leseni. Na Tume ya Madini imeandaa mwongozo na pamekuwepo na sampuli za mkataba. Kama utaomba ridhaa, ipo mkataba ambao mtaingia na mwenye leseni, mnaendelea kufanya kazi ili kuweza kujua haki ya mwenye leseni ni ipi na haki ya yule mwenye duara ni ipi. Na ikaongezwa Mheshimiwa DC kwamba ikitokea mwenye leseni na mwenye duara washaingia hayo makubaliano, mwenye leseni haruhusiwi kuja kumleta mwekezaji mwingine hadi yule mwekezaji wa awali awe naye ameridhia.
Ni kutumia hekima na busara kutafuta namna bora ambayo italinda amani na utulivu na italeta mioyo ya Watanzania iwe na amani pale ambapo wameshatumia gharama kubwa sana kwenye uzalishaji na hatimaye wamepata hasara. Hakuna serikali ambayo inaweza kufurahia kuwaona wananchi wanapata hasara tu, wanapata hasara tu, wanapata hasara. Wamesema hapo. Wengine wakiona madini hapo wanakwenda wanachukua mikopo ya kausha damu. Anakwenda kule Katoro kwenye hayo makampuni anayokopesha milioni 1 unalipa kwa milioni 1.5. Na madini anamwambia usijali, kule Buswelu kumehila. Anachukua zake milioni 10 kwamba atalipa milioni 25. Ameshachukua ameziweka tu chini, kesho tumewatoa. Sasa deni liko pale pale. Akienda kwa yule aliyemkopesha anatumia kila aina ya neno. Haki ya Mungu ametutoa. Jamaa haamini, bwana uliotolewa ni wewe, lakini hela yangu iko pale pale. Mwisho wa siku wananchi wanachanganyikiwa, hawajui nini cha kufanya. Sasa katika jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali ya kijiji, Mheshimiwa diwani wa kata na Mheshimiwa diwani wa viti maalum na wachimbaji wote mlioko hapa, mimi nihitimishe kwa kusema mambo yafuatayo. La kwanza, eneo hili kama ambavyo tumepitisha lilikuwa lina leseni ya utafiti ambayo kwa sasa pia pana leseni ya uchimbaji. Lazima tusimamie sheria, taratibu na kanuni zinazoongoza sekta ya madini. Sina mamlaka ya kutengua mambo ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Nikifanya hivyo nakuwa nimeshindwa kutimiza wajibu wangu kama msimamizi wa sheria katika eneo hili. Lazima niwaambie kitu ambacho ni cha ukweli, hata kama hakinogi kwenye nini, Masikio, lakini ndio ukweli ambao napaswa ni useme kwa niaba ya serikali. Eneo hili tayari sasa lina leseni ya uchimbaji. Tuheshimu kwamba pana leseni ya uchimbaji, tusiendelee na uchimbaji, mwisho wa siku tukaendelea kupata hasara juu ya hasara, kwa sababu mpaka sasa tunayo maumivu ya hasara ambayo tumefanya nini, tumeipata. Hili ni jambo la kwanza ambalo nataka nilisisitize. Haparuhusiwi kuendelea na uchimbaji kwa sababu tayari pana leseni. Mwanzo ilikuwa ni leseni ya utafiti, sasa ni leseni ya uchimbaji. Tusimamie mambo haya ili wananchi msije mkapata hasara juu ya hasara.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.